Yes, live kwenye Amplifaya Clouds FM unaisikiliza Frida Amani pamoja na Millard Ayo.
Yeah.
Ni time ya ukurasa wa pili.
Tuko kwenye page namba 2 ya Amplifaya. Na katika page namba 2 ya Amplifaya, tukielekea robo ya mwisho wa mwaka,
Yeah.
Kwa nini ni mkoa namba 1 kwa ukimwi Tanzania 2024? Njombe. Wakati wanasema sababu ni nini? Kama unakumbuka Iringa mkoa namba 2 walisema ulanzi, pombe ya ulanzi ni miongoni mwa sababu. Sio sababu pekee, lakini ni miongoni mwa sababu kwamba watu wakinywa wanakuwa wanakutana kimapenzi bila kinga.
Ndio. Yeah.
Yes. Sasa leo kwenye habari ya Amplifaya 2024 mkoa wa Njombe unatajwa bado kuongoza katika maambukizi ya ukimwi kwa asilimia 12.7 na kuwa mkoa namba 1 Tanzania kwa maambukizi Tanzania, ikifuatiwa na Iringa ambayo ni asilimia 11.1, huku Pemba, sehemu yetu ya Pemba visiwani kule, ikiwa ni asilimia 1 au karibu na asilimia 0. Yani wanasema ni kama hakuna ukimwi kabisa kwenye mabano hiyo. Na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya TACAIDS iliyowasilishwa na mkurugenzi wa ofisi ya takwimu Tanzania Albina Chua kwenye Amplifaya. Kama unakumbuka pia ripoti maalum kutoka tume ya kudhibiti ukimwi TACAIDS mwaka huu mwezi Mei ilionyesha ongezeko la mara mbili la maambukizi ya ukimwi kwa wasichana wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 24, kwenye mabano watoto wa 2000, huku kukua kwa teknolojia kukitajwa kuwa sababu kuu. Umezingatia hapo? Yaani teknolojia imetajwa kwenye maambukizi au ongezeko la maambukizi ya ukimwi.
Kwa sababu gani?
Sasa leo kupitia ripota wetu wa Amplifaya Njombe, Joktan Agustino, tumepita mitaa hadi mitaa mkoani Njombe na kuzungumza na wakazi wa mkoa huo kujua je, wao kwa uelewa wao wanadhani chanzo ni nini hasa cha ongezeko kubwa la maambukizi ya ukimwi ambayo mkoa wa Njombe umeshika nafasi ya kwanza mwaka huu 2024. Moja ya sababu ambazo wamezitaja wakazi hao ni tabia iliyokithiri ya wazee kushiriki vitendo vya ngono na watu wa familia.
Yaani?
Yaani mtindo wa wajane kutembea na vijana na tamaduni ya kurithi wake za marehemu ambayo katika mkoa wa Njombe wanahitaja kwamba mpaka sasa hivi inaendelea.
Sorry.
Hivi kwenye experience yako ulikozaliwa Moshono kule Arusha, kuna hicho kitu ambacho umewahi kukiona hata nyumbani Uchagani?
Chaku, yani una
Yaani kwamba mke wa baba mdogo au mjomba anarithiwa.
anarithi. Nasikiaga tu kwa wengine. Sijui, lakini nahisi kiburi chetu ni ngumu kuturithi.
No, eh?
I think it's gonna be hard.
Yeah, sasa
Lakini nasikiaga kwa watu wengine.
Okay. Hebu tusikize Njombe.
Majina naitwa Joyce John Chumi, mjasiriamali. Jina maarufu naitwa Mama Lupenzi. Kikubwa ambacho kinasababisha ni kupungua sana sana kwa maadili. Sijui vizazi labda, sijui niseme kuna koo au uzazi au mazingira. Unajua kuna koo zingine haziambiliki. Hata ukae uwafundishe hawaelezeki. Yaani unakaa unamuonya mtoto, mtoto anatamani akuonye we mzazi. Sasa utafanyaje sasa kwa mazingira kama hayo? Ina maana mzazi unaonekana kwa huyo mtoto huna maana. Yaani mtoto wako anaonekana amekuzidi akili. Ndio maana imefika stage kuna wazazi wanatamani hadi kufa kwa ajili ya tabia ambazo wanazifanya watoto wao. Sasa ufikirie kama mzazi wako ametamka, mwanangu, kwa tabia unazozifanya bora mimi nife ubaki wewe. Wewe mtoto, hata wewe ambaye unakaa na huyo mtoto unajifikiriaje? Ambaye umesababisha hayo matatizo. Kwa sababu unakuta kuna baba anatembea na mtoto, anatoka kwa mtoto anatembea na mama, anatoka kwa mama anatembea na shangazi mtu. Familia ni moja. Je, unategemea hayo maambukizi tunaweza kupona kirahisi? Au kwa sababu mila na desturi zinasema amekufa mke wa kaka yako unatakiwa umlisi, wewe unaenda kumlisi.
Unavyoenda kumlisi unajua kakako amekufa kitu gani? Umeona? Shida ni kwamba hapana, kwa sababu alikuwa na mali, mimi natakiwa tu niende nikakae na ile familia niendelee kutunza mali za marehemu kaka.
Oh.
Lakini hujajua afya marehemu kaka yako alikufa ana nini? Umeona? Au huyo mtoto unayeenda kukutana naye mama yake alikufa ana nini?
Kuna watu walioa na kuna watu ambao hawajaoa, na kuna generation ya vijana ambao sasa hivi hawataki kazi. Kwa mfano, kuna mtu hataki kufanya kazi. Sasa amekutana na mama ambaye labda ni mfanyabiashara na hela zake, amempenda huyo kijana. Unafikiri yupi atataka aridhike, yule aliyenunuliwa au aliyemnunua? Narudia pale pale kwamba inatokea sasa baba mwenye fedha zake anampata binti ambaye hana maamuzi, hataki kufanya kazi. Kwenye mahusiano, nani anaweza kumwambia mwenzake tukapime? Maana yake always itakuja tu yule mwenye fedha ndiye mwenye maamuzi ya mwisho.
Umesikia hapo?
Nimesikia. Sema kweli, unajua unavyoenda kuolewa, yani kwa sababu yani unahamia kwa mtu mwingine anakuoa na kurithi, inabidi ujiulize yeye afya yake, lakini pia huyo aliondoka afya yake ilikuwa vipi. Ni vitu vya kuuliza. Huyo mama ameongea point kubwa sana.
Yes, lakini tutaenda pia deep zaidi. Tutaenda deep zaidi kuhusiana na tamaduni ambazo zipo kwenye mkoa wa Njombe. Kama hiyo ya kwamba mke wa kaka au kaka amefariki alafu wewe unarithi mke wake na vitu vingine kama hivyo. Japokuwa pia sababu nyingine zinatajwa ni kwa sababu ya barabara, sehemu ambayo malori yanapita. So unajua ile madereva wanakuwa na safari ndefu, kwa wakifika labda Njombe watabidi walale. Hali ya hewa pia Njombe ni baridi. Unaona
Pamoja bado hujakutana na hiyo ya Ulanzi.
eh? Bado ukutana na Ulanzi huku upande wa Iringa. Yeah.
Noma sana.
Ya Ulanzi of course, pamoja na kwamba yani wengi walikuwa wa Iringa wanasema kwamba Ulanzi ni sehemu ya chanzo ya vyanzo, kwamba bana mtu akilewa nini anakuwa azingatii tena kutumia kinga, lakini TACAIDS walisema kwamba kwa sababu ile iko barabara kuu Iringa, hiyo pia ni moja kati ya sababu. Lakini Njombe pia ndo kabisa. Ushaenda Njombe?
Hapana, bado sijafanikiwa.
Mimi nishawahi kwenda Njombe. Huwezi amini, kuna siku kulikuwa kuna baridi moja hatari.
Ulikutana?
Alafu mimi ndo napita Njombe mjini pale, nikampita mwanamke anaendesha baiskeli. Kule wanawake kuendesha baiskeli ni kitu cha kawaida, ni kama Shinyanga. Lakini alikuwa na mtoto nyuma ambaye amempakiza, ni mtoto wake, ametoka shambani maskini. Sasa mtoto hajajifunika yani. Mimi niko kwenye ndinga, sijawasha AC, nasikia baridi hatari. Na Njombe panakuwa pana makambako pana baridi hatari. Basi ikabidi nimfuate, nikageuza gari, tulikuwa tuna nini, tukamfuata yule dada. Kwa sababu nilitaka nifanye naye interview pia, lakini nimsaidie of course. Kwa hiyo tukawasaidia pale. Nikawapa pesa kidogo na nini. Yani kuna baridi, alafu yule dogo mwenyewe hajavaa, yani hajavaa sweta. Hiyo ilinikamata sana kihisia.
Noma.
Hata yule mwanamke pia alikuwa hajajifunika kiivo. Da, akasema aisee.
Wanajiweza, baridi wanaizoea.
Noma. Sasa ile baridi yake sasa ndo uwe dereva pale na nini. Umetua zako pale. Kama vishawishi vipo, kama umeshindwa kujizuia.
Kwani usivae masweta na wewe kwa ajili ya afya yako? Anza kung'ang'ana na vishawishi, hamna bana.
Wasiende kizembe.
Usiende kizembe.
Isiwe rahisi hivyo.
Isiwe rahisi hivyo. Yaani kwamba tu baridi imekushika.
Nakubaliana na wewe.
Hapana.
Nakubaliana na
There's tomorrow.
wewe. Sema baridi yake pale inapuliza. Kuna ile baridi afu inakuja na upepo. Ogopa sana hiyo.
Noma sana.
Noma sana. Takupeleka siku moja.
Kwamba okay, sawa.
Makambako, Njombe, kakae kama mtu.
Naam. Haya.
Basi sawa. Hii ni Amplifaya Clouds FM, inaitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani. Jiandae kwa ajili ya page namba 3 na Yahya Njenge is in the building.